Habari mwanasheria Yusuf Kapufi.
Salama, habari ya kwako?
Nzuri, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Tuambie, wosia huwa unaandikwa wakati gani na unasainiwa wakati gani, mwanasheria?
Wosia tumesema ni nyaraka ambayo inaandikwa na mtu akiwa hai, anapendekeza ni namna gani mali zake zitumike pale ambapo atakuwa amekufa. Lakini sasa wosia, ili huo wosia ukamilike, unakuwa na vipengele vyake. Kwanza huyo mtu awe na akili timamu, awe na mali, na sio anaandika wosia kwa influence ya mtu fulani au kwa kushurutishwa, nifahamu.
Yani inabidi akiandika yeye mwenyewe awe ameridhia.
Yani yeye mwenyewe ndo awe ameridhia kwamba anaandika wosia hivi na hivi na hivi, na wosia unaandikwa na mtu akiwa hai. Kwa umekufa utaandikaje wosia? Kwa hiyo ni sahihi usia unaandikwa mtu akiwa hai, lakini kwa mapenzi yake mwenyewe, asio amesurutishwa na mtu yeyote au ameogopeshwa au amefanya kitu chochote.
Sawa sawa.
Kuna kitu kinaitwa gift, yani zawadi, na huo usia. Usia unatumika pale ambapo aliyeuandaa ameshakufa. Ila hii gift unaweza ukampa mtu ukiwa hai, kwamba kwa mfano mimi ninapendelea leo kukupa labda nyumba yangu ya Buza, nakupa tu kama zawadi, hiyo itakuwa ni gift ambapo nimekupa tukiwa hai. Ila nikiandika kwa sirisiri kwamba nikifa nyumba yangu ya Buza upewe wewe, huo utaenda kuwa usia endapo utakuwa umefuata taratibu za kisheria za kuandika na kuutunza.
Ikitokea ule mwandikia usia akawa ametangulia na wewe ukabaki, je, unaweza ukaubadilisha ukamwandika mtu mwingine?
Ya usia huwa tunabadilisha, na ndo maana kwenye usia pale, kama ulishai kuona usia, maneno yanaandika pale juu, huu ni usia wangu wa mwisho, huu si usia wangu wa mwisho, umeshafahamu. Kwa hiyo kwa mfano nikiandika nimekupa bodaboda yangu, alafu wewe ukatangulia, ninaruhusiwa kuja kuamini.
Na ni lazima uwe na mwanasheria wakati unaandika usia.
Ni muhimu kwa sababu kuna hivyo vitu vya msingi ambavyo mwanasheria atakuongoza kwamba labda akili timamu, usishawishiwe, usifanyaje. Sasa unaweza ukaandika mwenyewe ukaenda ukautia kwenye sanduku lako uvunguni, siku umekufa tunakuja kuupinga mahakamani. Kwa huku kwetu usia, kuna sehemu ambao sheria imeelekeza uhifadhiwe, aidha RITA au mahakama kuu au kwenye nyumba za ibada, na wengine wanaweka hadi benki, lakini hutakiwi tu usia kuweka kwenye sanduku lako ndani. Lakini pia hii issue ya hawa kina Jose Chameleone, unaona hapo na mke wake, unaona kuna vitu viwili hapo.
Na mke wake.
Unajua kwenye maisha ya ndoa wanaotafuta mali huwa ni mke na mume, ushafahamu. Sasa siku hizi umekuwa na kasumba kwamba watu wakitokea hali kama hizo za sintofahamu kati ya mke na mume, nakimbilia statement kwamba mali wapewe watoto, umeshafahamu.
Ndiyo.
Watoto hawakuzitafuta hizo mali, hizo mali ni za mwanamke na mwanamume. Watoto watawarithi nyinyi tu, iwe kwa A iwe kwa B, umeshafahamu. Sasa jamii tu ifahamu kwamba mali ambazo unatafuta wewe na mwenza wako, pale ambapo tunakuwa mmetengana, mahakama itaangalia mchango wa kila mmoja, then mnagawana.
Kwa hiyo mwanasheria, unataka kuniambia kwamba kwa sababu hata Jose alivyoelezea kwenye maelezo yake akawa anasema kwamba mali amekubali watoto wake watano waweze kugawana, lakini si kuandika wosia.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kitendo hichi cha wao kugawanya hizi mali kwa watoto hawako sahihi.
Yaani kama wataridhia wenyewe mke na mume kwamba tunawapa watoto okay, ila mahakama haiwezi kufanya hivyo kwa sababu nyie mmeenda kuomba talaka labda na mgawanyo wa mali. Mahakama itagawana mali kwa nyinyi ambao mmezichuma na si kwa watoto.
Sawa sawa.
Ila kama nyinyi wenyewe ndio mmeridhia kwamba tuwape watoto wetu, sisi tusiwe na chetu, inakubalika hii.
Ndio. Mhm.